قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV na mfuatiliaji mkubwa sana wa mitandao yetu ya kijamii. Usiache kuwa unatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, X ambayo ilikuwa inaitwa Twitter, lakini TikTok, katika mitandao yetu ya kijamii. Bana, nimeona umekutana na mtu hapa kama vile ili vile. Shebu, sogea pembeni maana naona magari magari asije akatupa tabu. Mimi bwana naitwa Isa Nguchuki, ni mtangazaji wa Africa TV. Kazi yangu mimi ni kuzunguka mtaani nikiwa na kameramani wangu Saidi kutafuta wasomaji wa Qur'ani. Na unajua nchi yetu ya Tanzania Waislamu tuko mchanganyiko wa Waislamu, wa Kristo na madhehebu mengine. Kwa hiyo ukimpata mtu kavaa kanzu moja kwa moja unajua huyu lazima atakuwa anasoma Qur'ani hata mara moja moja. Ukiambia bana swalisha, unajua unaweza ukawaswalisha watu ukasoma Qur'ani vizuri. Unaitwa nani kwanza jina lako?
Kwa jina naitwa Najim Rashid Masudi.
Najimu Rashid Said. Angalia kamera yetu ile pale. Kameramani anasema uangalie kidogo. Unaitwa Najimu
Rashid Masudi.
Rashid. Unajua maana Najim?
Naam.
Maana yake nini?
Nyota
Mashaallah. Sasa hii nyota lazima najua itang'aa kwenye Qur'ani. Juzu ngapi zimelala?
30
Bwana, hivi mimi na bahati gani? Juzu 30, 15, 30. Inshallah tutaenda vizuri. Aya gani ambayo unaipenda sana? Yaani ambayo ukiamshwa Najm, tusome Qur'ani, unayo?
ya ipo.
Nisomee. Kwa sauti nzuri, lakini sio kanisomea ile sauti. Maana unajua kuna ile sauti ya wanasema nini ile ya kuhifadhia ile. Hiyo hapa. Nisomee sauti iliyotulia vizuri mpaka watazamaji wenyewe waseme huyu kweli nyota. Angalia kamera ile.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. صدق الله العظيم.
Bwana. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan. Nimesahau mbele. Bana, role model wako ambaye ni kati ya wasomaji maarufu duniani ambaye unamfuatilia sana nani?
Min shari Rashid.
Mishari Rashid Al-Fais. Unaweza kumwiga kidogo? Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. صدق الله العظيم.
Wa sadaqa rasuluhu an-nabiyul karim. Bana, umesomea madrasa gani?
Madrasa nilosoma ni Madrasatul Istiqama iliyopo Ilala kuna
Shekhe wako ustadhi akufundisha?
Sheikh Said Suleiman.
Sheikh Saidi, popote pale ulipo, maua yako upewe. Kijana kanoeka, yuko vizuri kabisa.
Kama ninavyokuwa na usemi wangu siku zote kwa kuchukua moja kati ya beti za mhadhiri wa kimataifa Sheikh Nurdin Kishki, ambapo alisema Dar es Salaam ni jiji la gharama. Mimi naongezea kwa kusema kwamba Qur'ani ya Dar es Salaam unajipakulia minyama. Wassalamu alaikum wa ilal liqa, mpaka muda mwingine nitakapokuwa mimi nikikuletea nikiwa na kameraman wangu Saidi, ambapo tutapita sehemu tukakutana na mtu ambaye ni Qurra al-Quran, tutakuletea sisi huyo msomaji wa Qur'an kwa sauti nzuri ili kusudi uweze kuburudika hapo nyumbani kwako kiroho, kimwili. Lakini pia kumbuka kwamba Qur'ani ni dawa. Unapoisikiza Qur'ani unaponyeka kabisa. Kuna mtu ambaye ushawahi kumsomea Qur'ani kama dua?
Naam, yupo.
Na alikuwa nani?
Alikuwa jamaa mmoja tu.
Mashaallah, mashaallah. Wa ila liqa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون